Unajua, kwanza niwaambie mke anapangwa na Mungu. Mke anapangwa na Mungu, lakini la pili, mke unapoishi ndani ya ndoa lazima mkubaliane.
Mm. Mm.
Lazima mmoja akubali kushuka kwenye changamoto. Lakini kama wewe ukaamua kuna changamoto, kila mtu atakuonyesha umaridadi wake, hamtofika. Ndio maana vijana wengi kwenye ndoa watafika. Juzi kanipigia Barnaba.
Mm.
Barnaba akanipigia, Mwijaku uko wapi? Nataka kuja kukuona. Nikaambia unataka kuja kuniona kuzungumza jambo gani? Wakati tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, nikamwambia mimi kwenye mwezi wa Ramadhani sifanyi promotion za nyimbo.
Mm. Mm.
Akaambia hapana Mwijaku, nimekupigia kwa sababu nataka kufanya jambo la kheri. Jambo gani bwana? Mimi najiandaa kukuiga, kufuata nyayo zako. Nikaambia njoo nyumbani, hivi tumekubaliana Ijumaa hii, Jumamosi hii atakuja nyumbani aje nizungumze naye. Na nitakachomwambia ni viwili tu.
Mm.
Ndoa sio kwapa, useme kila mtu analo. Ndoa sio kwapa. Ndoa inahitaji uvumilivu na umtangulize Mungu kwa yule unayemuoa. Mwambie Mungu, sina uwezo wa aina yoyote wa kuweza kuifanya ndoa yangu ifikie malengo. Mfanye mke wangu awe sehemu ya furaha yangu. Ukimfanya mke wako sehemu ya furaha, utafanikiwa.
Mm.
Lakini ukimfanya mke kama mke, huwezi kufanikiwa, mtagombana. Vijana wengi wanafeli kuto kumfanya mke wake sehemu ya furaha. Yaani wewe mtengeneze mke wako awe sehemu ya furaha yako.
Mm. Mm.
Labda umepita umeona kuna mtu kakata low cut kama hii. Ukasema wow, nimependa hii. Basi rudi kamtengeneze mke wako awe na low cut.
Mm.
Umekuta mtu kavaa kisatini chako, umeona kinguo chako cha mtumba kivizuri, ukakipenda.
Mm. Wewe umejua kama ni cha mtumba hii. Ah, okay.
Nimetolea mfano. Kakipenda, kakitafute. Manake yule ndio furaha yako.
Mm.
Unamfanyia hivyo, utaishi maisha mazuri sana. Mimi ninachowapiga bao wengi, ninachowapiga bao watu wengi ni wao wanawafanya wanawake, yani mke kama mke. Mke ukifanya mke kama mke, maana itabidi aishi kwa misingi ya mke. Utasikia mke unatakiwa asubuhi uamke umnyoshee mwanaume. Mke asubuhi uamke umtengee chai mwanaume. Mke unatakiwa asubuhi ujue mwanaume kala nini.
Mm.
Ukishaishi hivyo hautofika mbali. Hata Harmonize wakati uko na Kajala, mimi sikuwa na nyumbani kwao.
Mm.
Labda tumefika pale usiku nimekuta wanakula, labda Kajala anainuka ananitengea. Lakini what if Harmonize angeinuka mwenyewe angeenda jikoni akaniletea kile chakula, ingekuwa tamu zaidi.
Yeah.
Ushapata? Lakini Harmonize kwa nini kisheria ni Kajala amtengee Mwijaku. Nakuja Kajala anakwenda jikoni anakuja ananiletea pale, kwa sababu nilikuwa nafanya diet, kwa pale niletewa, nafikiri ile ni mchemsho ule.
Mm.
Mchemsho nikawa nakula na matunda nikaletewa. Umeshapata? Lakini wangeweza Harmonize akainuka yeye akafanya, maana yake unaonyesha upendo zaidi kwa mke wako. Yaani mke wako akasema, au ile wacha ningeenda nifanye nini, ndio inakuwa tamu. Lakini usiishi kisheria.
Mm.
Vijana wengi wanaishi kisheria, ndio maana hawafikii malengo kwenye ndoa zao. Yaani ukikaa na mwenzio umfanye rafiki yako.
Yeah.
Unaweza kuamka asubuhi. Mimi naamkaga asubuhi. Mimi huwezi kuamini, mimi mke wangu ofisini kwao amepewa gari Prado ambayo inampeleka na inamfuata. Umeshapata? Lakini mimi dereva Prado nimwambia asubuhi ni wajibu wangu, mimi nitampeleka mke wangu kazini.
Yeah. Kwa kila asubuhi unampeleka.
Kila siku lazima nimpeleke kazini. Ninapotoka nyumbani kupeleka kazini, tunapata muda wa kubadilishana mawazo, kuongea, kushauriana.
Huwa unamfuata pia.
Nampeleka na namfuata. Yule dereva mafuta ya kupeleka ofisini kwake na kumfuata, nimwambia fanya shughuli zingine. Na play part, kwa sababu ndio sehemu pekee ya mimi kuongea, namuonyesha upendo. Mimi ni rafiki yake, tutakaa, tutacheka, tufanye hivi. Ndio maana nakwambia usimfanye mke kuishi naye kama utaratibu, au utafikia malengo.
Sawa Mwijaku. Yeah.